Elsewhere, the Orange Democratic Movement Party leader Raila Odinga has today continued with his effort to conquer the mountain. Speaking at a funeral in Elburgon, Nakuru County, the ODM leader stated that his interest is to create a cooperation with Mount Kenya that will see issues of mutual importance such as equitable allocation of resources as well as equity in representation addressed under his presidency. He also counted on his support for leaders from Mount Kenya in the past as a sign of goodwill that he has for the region. Ibrahim Karanja with that story.
Determined to conquer the ever-elusive Mount Kenya summit, ODM leader Raila Odinga on Tuesday cast his net towards Nakuru County, which has historically voted in line with counties in central Kenya.
Mimi nataka tu, sitaki wafuasi, nataka washirika.
It was during the funeral of businessman David Kivera Muchai, the founder and director of the Mololine Matatu Services Limited in Elburgon, Molo constituency, that Odinga courted Mount Kenya voters.
Nataka kubadilisha ili kila mtoto ambaye anazaliwa kwa taifa letu, wazazi wawe na pesa, hawana pesa, anapata elimu sawasawa kuanzia nursery mpaka chuo kikuu akiweza.
Ambaye tunataka kila Mkenya apate haki yake. Kama watu ni wengi hapa Nakuru, lazima wapate pesa zaidi kuliko kaunti ambayo haina watu wengi. Kama watu wako wengi hapa Nakuru, wapate constituencies nyingi zaidi kuliko pale ambayo iko na watu wachache.
The former premier is counting on some of his past cooperations with leaders from the region as a guarantee to his commitment.
Kuwa na Kibaki tuliketi chini na wataalamu na tukachora, inaitwa Ruwaza 2030, Vision 2030. Hiyo Vision 2030 ilikuwa kutoa Kenya katika hali ya ufukara mpaka kwa hali ya utajiri.
Ati undugu si kufanana, undugu ni kufaana. When we needed you, you are there. You kept the country going. The bills in parliament were going. Mambo ya budget ikapita. Mambo ya kuleta peace katika nchi mzima ukatusaidia katika hiyo njia. Kwa hivyo sisi kwa niaba ya watu wa Nakuru, I can only say a big thank you. Na mimi mwenyewe binafsi nimepiga kura sasa karibu mara 5 ama 6. Na katika hiyo miaka yote mimi sijaipigia wewe kura. But in the coming year, I see that changing. I see that changing.
Odinga also tore into the hustler narrative by Deputy President William Ruto.
Yani tumetoka ile that time ya kusema competition is based on tribe, is based on region, sijui umetoka wapi, wewe ni tribe gani. Hapana, tuletee your vision, tutaangalia zote and then we shall pick the best and the best man will win.
Lakini sio kama unawaambia hao ati kazi ni kazi. Hata kazi ya chura ni kazi. Kazi iwe kazi ya maana. Mimi nataka kuona vijana yetu nafanya kazi wa maana. Mpango yote iko, ile ambayo haiko ni implementation peke yake.
Whether you choose to look at its perceived soon-to-be lack of a single unifying political leader from the region as a setback or an opportunity to bargain for a bigger cake for the region, votes from the Mount Kenya region will certainly be a big boost to whichever presidential candidate who bags it. Raila Odinga now choosing to dangle the carrot of matters that are at the heart of the people of Mount Kenya to see that he is the candidate who benefits from these votes. Ibrahim Karanja, KTN News from Elburgon, Nakuru County.
Remember, later on tonight on Newsline, we'll be talking more about Mount Kenya politics and exactly what to expect from this region that continues to